Sai guys, nasikia tu nijinyonge, nikufe nitoke hii life. Juu sahii sina anything to lose. Manze, siwezi amini mtu mwenye nilikuwa nimetrust na life yangu, tena pesa yangu, anaweza turn up my worst dream. Manze. Yaani Mercy, ile shida yote nimekula Canada. Sometimes hata sikuwa nakula. Ndo ukinipigia uniitishe kitu, sitakwambia ungojee, nitakutumia tu pesa instantly. Eh? Wewe na wewe bila kujua ile pesa inatoka wapi, unakuja kuolewa kwa nyumba yangu. Kwanza nyumba yangu yenye nalipa, unaweka mwanaume huko. Eh? So mimi nikiwa huko nje na hustle juu yako, huko hapa ushakuwa sponsor. So una sponsor maboy na pesa yangu. Unajua kazi zenye nilikuwa nafanya huko majuu? Ndo nikutumie pesa usave for our future life, for our next tomorrow. Eh? Lakini wewe hujali, unachukua Ben 10, unamweka kwa nyumba yangu yenye nalipa, ndo mkulange pesa yangu pole pole. Sasa nashindwa nianze wapi? Nitaanza wapi? Sasa tunaongea hivyo, huyo dem ako na ball. Na obviously ball si yangu. Juu sijalala na yeye for 8 good years. So hakuna venye ball itakuwa yangu. Alafu huyu jamaa wako naye hapa anaitwa Jemo, mwenye anaclaim ati Mercy ni bibi yake for 5 years, hadi yeye amekaa na mimba si yake. So obvious kumaanisha Mercy kuna wanaume wengine, acha mimi na Jemo, kuna wanaume wengine wenye umekuwa ukilala na wao. Juu kama mimba si yangu na mimba si ya Jemo, na Jemo umedate naye 5 years na ameruka, meaning wewe umekuwa tu ukiuza tu mali yako huku tu venye hivi hivi. Na ujue before tuende mechi niliambia huyu dem, "Babe, si tutumie CD." Dem akaanza kuongea vibaya, akanuna, akaanza masukisha zake hapo, sijui, oh, sijui ni trust you. Na mimi juu sikuwa nataka tu fight, nimefika saa hiyo, mimi niko na kutu zangu, ikabidi nicheze chini bila kujua aim ya huyu dem ilikuwa nilale na yeye na tusitumie protection. Alafu after some weeks aniambia ako na ball. So mi nikuwe nimeanza kulea mashifta. Nikisema ball na obvious singeruka juu nimelala na yeye hiyo siku nimekuja. Na sikuwa najua ananicheat. So hiyo ndio ilikuwa plan yake. Mercy, mbona unifanyie hivi after zile shida zote tumekula na wewe? Dakika ya mwisho unakuja kunidisappoint. Sasa nitaanza wapi?